Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumanne, juma la 16, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 7 hadi 15, na Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 20 aya ya 20 hadi 28. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mama yao wana wa Zebedayo alimwendea Yesu pamoja na wanaye, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akawaambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, leo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mkuu Mtume. Yakobo Mkuu alizaliwa Bethsaida na pia ni ndugu yake na Mtume Yohane, baba yao akiitwa Zebedayo. Aliitwa Yakobo Mkubwa kumtofautisha na mtume mwingine aliyeitwa Yakobo Mdogo. Mtume huyu alikuwa ni miongoni mwa mitume watatu waliokuwa mlimani na Yesu wakati anabadilika sura mlimani Tabor, na pia alipokuwa karibu kufa kwa uchungu bustanini Gethsemane. Kutokana na kuwa motomoto, yeye na ndugu yake Yohane, Yesu aliwapa jina la wana wa ngurumo. Mtakatifu Yakobo Mkuu ndiye mtume wa kwanza kufa kifo dini mwaka 44 baada ya Mfalme Herode kuanza kuwatesa Wakristo. Msikilizaji mpendwa, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, tumesikia ya kuwa mama yake Mtume Yakobo anaenda kwa Yesu kuwaombea nafasi za ukuu katika utawala wa Yesu. Huyu mama alikuwa bado hajatambua utawala wa Yesu si wa kisiasa. Mama huyu alikuwa na mategemeo makubwa kuwa Yesu angekuja kuwa mfalme mkuu sana wa kisiasa. Ndio maana anaamua kwenda mapema kuwaombea watoto wake nafasi za ukuu katika utawala huo wa kisiasa waliokuwa wanautegemea. Yesu anamjibu kwa kumuuliza swali kuwa, je, mwaweza kukinywea kikombe ninachokinywea mimi? Mpendwa msikilizaji, Yesu hapa anadokeza dhana ya kikombe kuonyesha kwamba yeye hakuja kutawala dunia kwa minajili ya kisiasa, bali yeye amekuja kwa kazi maalum ya ukombozi wa mwanadamu. Kikombe alichokinywea Yesu kimejaa mateso, kifo na ufufuko wake. Maana ukombozi wetu sisi umetokana na mateso makali na ya aibu aliyoyapata Bwana wetu Yesu Kristo mpaka akafa msalabani kwa kuzibeba dhambi zetu.
Na furaha ya kikombe alichokinywea Yesu ipo katika ufufuko wake. Ni kwa njia ya ufufuko wake Yesu alishinda mauti na aibu ya msalaba na kutupatia sisi ushindi na uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ni kwa njia ya damu yake ya thamani iliyomwagika msalabani ndipo Yesu alimnunulia Mungu watu wa kila lugha, jamaa na taifa na kuwafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki nchi. Huo ndio ufalme ambao Yesu alikuja hapa duniani, na ni kwa minajili hiyo Yesu alikinywea kikombe cha mateso. Mpendwa msikilizaji, mitume nao walikinywea kikombe cha Bwana katika maisha yao katika mazingira tofauti tofauti ya utume wao wa kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Ni katika kazi ya uenezaji wa Injili mitume walikutana na makwazo na madhila mbalimbali. Wengi wao walitukanwa na kuumizwa vibaya sana kwa sababu ya Injili ya Kristo. Wengine walipigwa viboko na karibia mitume wote waliuawa kwa sababu ya kueneza habari za ufalme wa Mungu. Na mfano mzuri ni Mtume Yakobo tunayemsherehekea leo, aliyekuwa mtume wa kwanza kukinywea kikombe cha mateso pale alipouawa kwa kukatwa kichwa mwaka wa 44. Jambo la msingi ni kwamba pamoja na mitume kukutana na makwazo haya yote, hawakukata tamaa bali walisonga mbele na Injili ikaenea kote duniani hata kutufikia sisi. Huu ndio ushindi wa kikombe walichokinywea mitume. Na sisi ndugu, tunaalikwa na Yesu kukinywea kikombe chake katika kueneza kazi ya kumtangaza ufalme wa Mungu kote duniani. Yesu anatualika tumhubiri Mungu kwa matendo na maneno yetu. Katika kumshuhudia Kristo kwa nyakati zetu, tunakutana na changamoto kadha wa kadha katika maisha kama magonjwa, dhiki, umaskini pamoja na wakana Mungu ambao siku zote wanapambana nasi katika kupinga kweli ya Injili. Yesu anatuambia tusikate tamaa. Kama mitume walivyopambana kueneza habari za ufalme wa Mungu, ndivyo na sisi tunapaswa tusimame imara, tukinywee kikombe cha Kristo mpaka tone la mwisho, ili tupewe taji la furaha kama mitume walivyopewa. Kamwe tusirudi nyuma, bali tumtazame Yesu, mjumbe wa Agano Jipya na mwenye kuanzisha imani yetu. Ninashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyewaletea tafakari hii ni mimi Frater Laurent Damas Kabila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea